Mara nyingi unapomfanyia mwenzako ubaya, unakuwa unamsaidia zaidi bila hata wewe kujua. Remember, the life begins at the edge of the comfort zone. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo utakwenda kuangalia upande mzima wa maendeleo binafsi, na mada ya leo ni nyakati tatu ambazo unapaswa uzipitie kwenye safari yako ya mafanikio. Nyakati ya kwanza, kuna nyakati utakosa. Kumbuka wewe sio mkamilifu. No one is perfect in this world, but one that is God. Siku zote hakuna aliye mkamilifu kwenye hii dunia isipokuwa mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna kipindi utakosea. Wewe huwezi kuwa mkamilifu kwa kila jambo. Kuna kipindi utakosa. Nini unapaswa kufanya? Siku zote unapokosa, jirekebishe, jifunze, badilika, zeni endelea mbele. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa unapokosea, usikubali kurudi nyuma unapokosea. Unapokosea hakikisha unajirekebisha. Unapokosea hakikisha unajifunza. Unapokosea hakikisha unabadilika, wenzeni endelea mbele. Hakika utakwenda kufanikiwa. Nyakati ya pili, kuna nyakati utapingwa. Utapingwa na mzazi wako, utapingwa na mke wako, utapingwa na mume wako, utapingwa na rafiki, jamaa na ndugu. Kwa hiyo ni nyakati ambayo unapaswa upitie kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapopingwa, hii inakuja kurekebisha wewe pale ulipokosea, ili uweze kuifuata njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni nyakati ambayo unapaswa uipitie ili kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako ambayo wewe unahitaji. Kumbuka, the fear of criticism is the bottom of destruction of most idea which never reach the action stage. Kwa hiyo kuna nyakati lazima ukosolewe, kuna nyakati lazima upingwe ili kuhakikisha unaifuata njia ambayo ni sahihi. Lakini kuna nyakati unaweza kukosolewa sehemu ambapo unajua kabisa upo sahihi. Hebu hakikisha unaangalia kama upo sahihi, basi hakikisha unakifuata. Haijalishi watu wangapi wanakupinga, fuata kile ambacho wewe unakiamini. Kama unaona upo wrong, hakikisha unakifuata kile ambacho watu wanataka uweze kukifuata. Nyakati ya tatu ya mwisho, kuna nyakati utakuwa mgeni. Ikiwa na maana gani? Siku zote kuna nyakati utakuwa mgeni wa kompyuta, utakuwa hujui kompyuta, kwa hiyo unahitaji kujifunza. Kuna nyakati utakuwa mgeni wa kuendesha gari, kwa hiyo unahitaji kujifunza. Kuna nyakati utakuwa mgeni wa kuendesha baiskeli, kuendesha pikipiki. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana utakuwa mgeni, kwa unahitaji kujifunza. Sio kila kitu utakuwa unakijua, kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba kwenye nyakati utakuwa mgeni, kwa hiyo unahitaji kuweza kusikiliza mtu ili aweze kufundisha. Lakini usijifanye wewe ni machino kwa maana unajua kila kitu. Hapana, wewe huwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo kuna nyakati unapaswa ujifunze mambo mengine mbalimbali kutoka watu wengine. Remember, when you listen, you are giving yourself a chance to learn something new, but when you speak, you are only repeating what you already know. Siku zote kama hujui, hakikisha unakuwa mtu ambaye unasikiliza, kwa sababu unaposikiliza unajipatia nafasi ya kujifunza mengi ambayo wewe ulikuwa hujui. Na ndio maana tukapewa mdomo mmoja na masikio mawili, ikiwa na maana speak once then listen twice. Ikiwa na maana hakikisha unaongea mara moja na unasikiliza zaidi, itakufanya kabisa kuweza kujifunza mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui. Nyakati hizo tatu lazima uzipitie ili kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako. Kama nilivyosema, nyakati ya kwanza ni nyakati ya kupingwa. Kwa nyakati lazima utapingwa. Utapingwa na mke wako ili kuhakikisha unakwenda njia ambayo ni sahihi. Nyakati ya pili, kuna nyakati utakosa. Kumbuka wewe sio mkamilifu. Kuna nyakati utakosa, kwa hiyo unahitaji ujifunze, unahitaji ujirekebishe, unahitaji ubadilike na ili uweze kusonga mbele. Nyakati ya tatu ya mwisho, kuna nyakati utakuwa mgeni, kwa maana utakuwa mgeni hujui kompyuta, utakuwa mgeni hujui kuendesha gari, utakuwa mgeni hujui programu mbalimbali za kompyuta na mambo mengi zaidi. Nini cha kufanya? Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unapenda kusikiliza ili uweze kuyapata yale ambayo wewe huyajui. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.